Kuna muda nilikuja nikataka kuingia ndani, nimefika pale getini nikapishana na Mage. Mage akanizuia kuingia ndani, na sio kunizuia tu, akanipakazia yani maneno, yani vitu ambavyo hata sielewi shida nini. Ndio maana nakuuliza kuna shida gani au kuna tatizo gani?
Mashadia,
Be,
kuna sababu yoyote ya kumlipa mtu wema kwa ubaya?
hamna haja. Na kwa nini iwe hivyo?
Mashadia, ukiachwa achika. Mimi na wewe tuliachana, sio kwamba tulikuwa labda tuseme wapenzi, hapana. Nimetoa talaka za halali kabisa kwamba tulikuwa mke na mume, na si hivyo tu, nimekuacha wewe nikaoa mwanamke mwingine. Kwa nini wewe bado unaendelea kunifuatilia, tena sio kunifuatilia kwa kuniangamiza?
Yaani Manasri, kweli watu wakioana mume na mke wao wanafanana.
Unamaanisha nini?
Namaanisha wewe na Mage mnafanana, nyote mnanilaumu, Lakini wewe zamani hukuwa hivyo. Yaani ulikuwa ni mtu ukisikia jambo unaanza kulifafanua, yaani unaanza kulifuatilia hatua kwa hatua mpaka unajua kwamba hiki sasa maana yake ni hii, au hili jambo limefanyika hivi.
Kwa hiyo unataka kusema kwamba watu wakioana au wakiishi pamoja kwa muda mrefu kuna vitu wanakuwa wanafanana. Kwa hiyo wakati mimi na wewe tunaishi pamoja, na mimi nilikuwa nina tabia kama zako.
Simaanishi hivyo kwamba ulivyokuwa uko na mimi tabia zilikuwa zinafanana, hapana. Ila
Mashadia, tusizunguke sana, nikwambie tu ukweli. Kama umekuja hapa kwa lengo labda la kuomba msamaha kwa kile ambacho mmekifanya nyumbani kwangu, mimi sipokei msamaha wa mtu. Acha sheria ifuate mkondo wake. Umeona huko maji yameshazidi unga sasa, naona mnaanza kuja. Wewe subiri sheria ifuate mkondo wake. Na sina huruma na mtu kwenye hili. Kama mlimwaga mboga, mimi sasa nimeamua kumwaga ugali.
subiri, lakini siku ukija kujua ukweli utanikumbuka.
Wife. Sana vulala nje hivyo ukiibiwa. Watu wenyewe wanaiba hadi wake za watu siku hizi. Vipi?
Safi.
Nimekutana na Mashadi hapo nje. Anasema alikutana na wewe, amekuta leo sura mbuzi. Umemfukuza.
Kwa hiyo kaamua kunishtaki kwako.
Kaniambia inaonekana ulivyomfukuza akabaki hapo hapo, kaona midai ya kurudi mimi kaja.
Kama Mashadi ya mambo yake.
Kaona midai narudi kanisubiri hapo nje na mimi. Mimi nahisi amekuja hapa kwa ajili ya kuomba msamaha. Nahisi hicho kitu. Anatuletea mambo kama ya kasi, ila sijampa hiyo nafasi. Niasubirie tu upelelezi ukamilike, Apate adhabu inayostahili kutokana na kilichotokea.
Ni kweli kabisa. Yaani kama anahusika anastahili adhabu.
Ila nilivyoondoka pale sijampa nafasi, lakini kuna kitu nimewaza, kwa nini tusingempa nafasi? Tumsikie, hatuwezi jua ujue. Tumemdakia juu kwa juu tu. Inawezekana akawa na kitu kingine kabisa.
Sasa Banasli, yule ana jipya kweli? Mimi naona zaidi tu kaja kusema nisamee, niliteleza, sikujua hivyo. Hana jipya pale alipo.
Hamna manasili. Kama itatokea atakuja tena akikukuta wewe au mimi, naomba tumpe nafasi tumsikilize, tusihisi labda kwamba anataka kuongea hichi. Huwezi jua kaongea kitu cha tofauti kabisa.
Ila kiukweli mimi nilikuwa sitaki kuwa karibu naye kwa sasa hivi.
Kumsikiliza sio kwa karibu naye, msikilize, huwezi jua.
Sawa.
Ah, si ulikuwa umelala au tulale wote? Ah, tulale. Unajua nini Mwanasili? Wakati upo dada wa kazi pale kwangu, kipindi kile tupo na Mama Shadia, sikutegemea kama wewe ni mwanamke ambaye kwa umri ule utakuwa umejitunza ujue. Sijai kukwambiaga tu. Nilijua tayari yashapita magreda huko, mafuso. Nikawaza mimi mwenye bajaji itakuwaje?
Sitaki nicheke bwana.
Kweli, lakini nakuja kushangaa kitu sealed kabisa. Wanawake hawajui tu hiki kitu. Kiukweli kuna raha yake kumwoa mwanamke ambaye ni bikra. Na vile vile kuna raha yake kuolewa na mwanaume ambaye ni bikra eti.
Ambaye hajajua mambo mengi.
Ila sema dunia ipo kasi sana. Unaweza ukamuoa mwanamke ambaye ni bikra, akakupelekea moto huyo, dunia yote ukaiona chungu, mapenzi ukaona chungu. Ila unaweza ukaoa mwanamke ambaye siye bikra na akawa mke mwema sana kwako. Kwa hiyo kunaga formula sana kwenye mapenzi. Ila mimi naona nilibahatika. Nilipata kitu brand new na mambo ni hivi tu. Jasmine, nakupenda sana.
Nakupenda pia.
Yeah. Yaani nilipofanya tu maamuzi ya kukabidhi moyo wangu, nilifanya maamuzi vile vile ya kuwa na mwanamke huyu mmoja tu. Unajua sisi wanaume wengi hatujui, tunadhani umalaya ni ujanja. Umalaya hata sio ujanja. Mwanaume unavyokuwa unachovya chovya wanawake wengi, kuna maradhi, kuna kufunga riziki. Yaani umalaya una madhara mengi sana. Kubwa linaondoa baraka. Mimi mtoto wa mjomba wangu, huwezi amini, angekuwa tajiri sana, lakini ile tabia yake ya umalaya umalaya imesababisha akawa maisha magumu sana. Alikutana na mwanamke huyo akitembea naye, yani mambo yake yanaharibika. Kweli, kiukweli sijawahi kujuta na naamini sitojuta kukabidhi moyo wangu. Unajua hata wewe mwanamke utapoanza kutoka tu nje ya ndoa utaanza kunidharau mimi.
Danasli, siwezi fanya hivyo.
Inauma ukisikia mke wako kuna mtu anambandua.
Nitajinyonga mimi.
Hey, umekuwa mwee.
Ah, mwaka jana hivi hivi mimi nilijiua.
Mbona ukufa, mbona kuona hapa?
Basi tu nikarudi, nikasema ngoja nirudi mara moja.
Sasa hivi baba mwenye nyumba.
Hapo mimi sipangishi. Yaani sasa hivi nimeshaka utaratibu wangu. Umeona tofali hizi nilizonunua hizi? Ni ana mazimuni kuongeza vyumba ili nipangishe kwenye watu vigumu kama nyinyi vichwa vyenu.
Sasa baba mwenye nyumba, mimi leo nimekuja kivingine kabisa, sina shida hiyo ambayo wewe unaizungumzia. Nimekaa nikafikiria, nikamkumbuka baba mwenye nyumba wangu ambaye hana baya, hana mbambamba. Nikasema nije. Hii ardhi yako mimi naipenda, nilikuwa nataka uniuzie.
We Mashadi, hivyo utani gani eh? Ulipolejea wewe naona umeamka vibaya. Yaani hapa nikuuzie eneo hili, tofali hizo hapo, mchango hapa nimeleta ni ya kuongeza vyumba hapo. Alafu unaniambia eti unataka kununua hapo. Ununue wewe? Hela hizo mpata wapi?
Kwani baba mwenye nyumba, watu wa hela wanatoa wapi?
Pesa zinatafutwa.
Sasa kama wanatafuta, shida yako ni?
Yaani mimi ninachoshangaa hizo pesa umezitolea wapi? Yaani umezitolea wapi hizo pesa za kununua huu mjengo?
Sikia nikwambie. Ukiishi kwa kufuatilia maisha ya watu, utaishia hivyo hivyo kufuatilia maisha ya watu. Lakini ukiishi kwa kufuatilia pesa, unatamba kama mimi ninavyotamba na pesa zangu. Mimi kilichonileta hapa, nataka kununua ile eneo lako. Na sio kununua tu, na bomoa bomoa haya mabanda, alafu nataka kupandisha gorofa hapa. Na sijui gorofa ngapi hapa nitapata.
Mimi sasa hivi natamba na pesa zangu. Tena sasa hivi ukiniona usiniite Hajra wala Mama Shadia, niite Boss Lady. Upo?
Kweli nimeamini msemo wa wahenga. Wanasemaga kwamba maskini akipata matako ulia mbwata. Kwa hiyo kilichokuleta tu hapa kununua tu ile eneo.
Ndio.
Kwa hiyo upo serious kabisa unataka kununua hapa.
Nipo serious baba mwenye nyumba.
Kabisa?
Kabisa.
Sasa mabosi kama nyinyi mnakuja ovyo ovyo sasa, yani mmeamini kabisa ni mimi nikuuzie mjengo pasina mwenyekiti wala shahidi yoyote. Kabisa? Sasa bosi wangu yani hapa cha kubageni hapa sasa hivi. Sasa sikia. Bila mwenyekiti tunamalizana tu seti. Kama tunamalizana bosi wangu. Sasa tungeenda kwanza kule chooni kule nikuonesha mipaka alafu tuje kufanya mambo mengine hapo bosi. Seti. Bosi, changamka umesema. Shemu habari?
Salama za kwako?
Salama zako.
Poa.
Shemu samahani nimekusimamisha hapa. Najua kuna mambo unaendea huko lakini kwa kitu ndani nijua. Hivi Shemu, huyu mumeo na Mashadi wamerudiana?
Hapana, hajarudiana.
Unajua Shemu kuna vitu vinanichanganya.
Kitu gani?
Yaani hapa ninavyokuambia nimetoka nyumbani. Umeona? Na ninapotoka nyumbani nakutana na Mashadi pale pale uwanjani kwangu. Na kusudio kubwa alilomleta pale nyumbani kwamba anadai anahitaji kununua eneo langu.
Mama Shadi anunue eneo lako?
Yaani nimuuzie nyumba ikiwa pamoja na kiwanja.
Wewe Jadu. Juu muda mwingine achaga masiala eh? Hivi vitu sio vya masiala. Kabisa. Mama Shadi mwenyewe unamjua hali yake duni, anauza mboga mboga, maisha yake ni hayaeleweki. Leo akanunue kiwanja, nyumba.
Na anahitaji kusiu kubomoa pale ajenge gorofa.
Kwa hiyo hapa ninapokuambia nimetoka nyumbani pale, nimemuonyesha mipaka pale, umeona? Hapa aliponiahidi kwamba jioni tunakutana ili anipe mzigo wangu nimwachie ile eneo mimi niondoke.
We shemu, juu ya chaga masiala ujue.
Ndio hivyo. Kwa hiyo kaja pale mwenyewe anakuambia nataka nivunje hichi kibanda chako nijenge gorofa. Na ananiambia kabisa gorofa sitatosha ngapi hapa? Umeona? Kwa hiyo mimi nilichokifanya nikaamua tu kumzungusha nyuma kule, nikamuonesha mipaka yote. Sema.
Yaani haiwezekani Mashadia alivyokuwa vile na maisha magumu, eti anunue eneo lako pamoja na nyumba ajenge gorofa. Shem, naona ingia akilini. Umemsikia vibaya.
Hapana. Yaani wewe unaposhangaa hivyo, mimi mwenyewe nikashangaa sana. Na ndio maana nimekuja hapa nijue ukweli. Je, wamerudiana na mmeo au je alimpa tu mtaji ikamwezesha akafungua biashara ndio ikampa hiyo hela ndio anunue pale eneo langu.
Kikweli hapo sina jibu.
Sema. Akija wewe mwambie, sawa? Mwambie kwamba Mama Shadi anahitaji kununua kwangu.
Jamani, hivi tu mbona kama sielewi vinanichanganya. Mashadia nunua eneo ajenge gorofa. Kwa hela gani alizokuwa nazo? Au ndo hizo walizoniibia? Ili swala lazima nimshirikishe mume wangu.
Ulivyoniambia kuna habari. Nikasema nije mchaka mchaka.
Aisee. Hao huja speed speed kweli. Maana hata dakika 5 hazijaisha.
Sana. Ulivyoniambia kuna mtu kamtaja, nikasema nije nijue ni nani wa ziada huyo.
Da. Kweli bwana, kasi tumembana. Tumembana pale. Mwisho wa siku kaja kumtaja mwingine tena.
Ndio nataka kumjua nani huyo.
Na mtu alomtaja si mwingine